Okay, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati KA Mjida. Baadhi yangu anapenda kuniita Vas Kati Maida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bali kwenye best interview nimekutana na mwanangu wa faida hapa Swaga Boy, kama gisi unavyomuona kiuzazi sana. Bali nimekuja kupiga naye mastori moja mbili tatu kama gisi unaelewa tena, si unaelewa babu. Nipo naye hapa. Inakuwaje kaka?
Fresh kama kawa.
Sana. Nakuona kaka.
Mimi nakuona mzee.
Unaona kama una smile fulani hivi ya kizazi yani.
Ah, kawaida mzee. Si unajua ukisha smile unajikuta uko happy yani zaidi yani.
Ah, okay. Afu upo kizazi sana mwanangu.
Eh, kawaida unajua muonekano kuzingatia mzee. Hizo ndo kodi hizo.
Okay, labda niulize kwanza swali fulani hivi. Hivi kitu gani ambacho yani wewe kama wewe Swaga Boy ukienda location, tukiangalia kwenye begi yako ni kitu gani ambacho hatuwezi tukaikosa cha kwanza kabisa?
Cha kwanza miwani, cha pili ni cheni.
Cheni.
Yeah, kama kawaida.
Na kwani hatuwezi kukosa hivyo vitu?
Ah, hivi ni muhimu sana kwa sababu stani hivyo vitu.
Ah, okay.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho Swaga Boy atamani kufanyiwa na mtu anayemwamini? Yani kitu gani ambacho huwezi ukapenda mtu unayemwamini akufanyie kitu ambacho kidogo akiendi tofauti na akili yako?
Kitu kibaya tu. Na kibaya kina mambo mengi. Ubaya sio kitu kimoja, ubaya uko njia nyingi sana. Mfano mimi nikuachie hela, unizulumu hela, tayari ubaya umeshanifanyia. Au tuaminiane kisa kitu kidogo, afu nitukane matusi ambayo haeleweki, itakuwa kama vile sijisikii vizuri. Kwa sababu utaona kama vile unanishusha heshima.
Shusha.
Kama hivyo ya.
Okay. Na baadhi ya wengi walisema sana Swaga Boy kwamba alikuwa amezima ghafla, lakini kidogo mtandao umechafuka. Yani umechafuka sana kuhusiana na Swaga Boy. Sijui unaweza kusema nini au unaweza kuambia nini wale watu ambao walisema kwamba Swaga Boy kazima nini, ndio hivyo nini kaenda mazima eh? Afu sasa hivi wameona mtandao umechafuka kabisa. Neno moja kuhusiana na kuwajibu yani ile ambayo walikuwa wanazungumza.
Unajua siku zote bana, vipaji vipo aina nyingi. Vipaji vipo aina nyingi kwa sababu ukiwa na kipaji huwezi ukazima.
Okay.
Unaweza ukapotea lakini ukaibuka tu kwa sababu na kitu. Kwa sababu utakuja na kitu tofauti na vitu ambavyo watu wanazoelea. Watajua huyu mtu kazima, unakuja na staili nyingine kwa wakati ambao umeukuta. Kwa hiyo kuzima inakuwa ni ngumu sana. Ndo maana mimi sizimi. Kuzima siwezi nikazima. Nitabaki kuwa pale pale kuliko kushuka, nitaendelea kupanda juu. Kwa sababu mimi naelewa watu wanataka nini na kipaji ninacho kama hivyo yani. Yeah.
Nafikiri juzi kati ulikuwa unapika kitu. Afu nikaangalia kabisa nikasema Swaga Boy ndo kawashe nini? Kwa sababu nimeona umekaa kizazi kiremba nini, afu umekaa kiunyama sana. Vipi unatuambia nini? Unatupikia kitu gani kivile?
Ah, ile ilikuwa ni ngoma ambayo tunashuti. Ya nahisi ngoma yenyewe leo tarehe 24, leo Jumamosi, mwezi wa kwanza mwaka 2026, majira ya saa 2 ya kukwetu kamili ngoma itajifungua. Isha kwa YouTube.
Yeah, okay.
Ilikuwa ni ngoma ambayo nimemshirikisha Dingo, Dingo Machine.
Okay. Okay, Dingo Machine.
Yeah.
Okay. Na umemshirikisha mle ndani.
Nimemshirikisha na ameimba, amepiga verse 2.
Okay.
Ameanza kujitapa kwanza afu akaja kupita na verse 2. Kweli kakili ameua vizuri kizazi tu sana. Yeah.
Na naona na katika location yako nimeona umeshirikisha magwiji wawili wa comedian hapa kwetu kama H Basamaki pamoja na Gatuso. Na nikiangalia wale watu kidogo wana utata utata. Je, haukuona changamoto wote ambao walikufanyia kule, huenda labda katika utata wao ambao wanao?
Amna, hawajafanya changamoto mbali, walifanya vizuri tu. Yeah, walifanya vizuri. Kwanza wamefanya vizuri sana. Kwa sababu kitu ambacho tulikuwa nakitafuta watufanyie na wamekifanya vile vile tulichokuwa nakitafuta wamekitimiza. Kwa hiyo tukajikuta vizuri sana, tumejisikia furaha sana kwa sababu wamefanya haki kwenye kazi yenyewe.
Labda ulivyoweka mzigo wako YouTube japokuwa haijajifungua, kwa sababu kabla haijafungua kuna kitu ambacho kitajionesha pale. Je, umeona mapokezi ambao watu huenda labda wanakuuliza, kwa sababu nimeona status kidogo na una vitu ambavyo kidogo umeweka status. Vipi kutokana na mapokezi ya watu gisi wamepokea ngoma yako hii ambayo ulikuwa umeshaipika yani?
Ya kweli mapokezi ni makubwa sana. Nachosubiria tu ni kuangalia je watu wanapokeaje mtandaoni, kwa sababu nikiangalia kwenye platform zote watu wanataka mzigo, waone ngoma, wajue Dingo amefanya kitu gani, amefanya kitu gani kwenye ngoma, kama hivyo wanasubiria kwa uhamu sana, kwa sababu hawajawahi kuona Dingo anaimba wala kumuona kwenye video ya mziki, hawajawahi. Kwa wanaona ni kitu kigeni, kwa wanasubiria waangalie, je, amefanya kitu gani kama hivyo.
Yeah. Okay. Na huenda labda kitu gani ambacho kilikufurahisha kutoka kwa Dingo? Kwa sababu kama gisi tunamjua Dingo si msanii ambaye anaimba kama gisi tunavyomuelewa. Na mpaka mtu kumchukua Dingo na kumpeleka studio, ina maana huenda labda kuna kitu ambacho alichokifanya kule. Je, kitu gani ambacho kilikusukuma sana kumchukua Dingo na kumshirikisha kwenye ngoma yako?
Unajua Dingo ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia toka zamani, hata ma movie movie.
Yeah.
Dingo ni mtu ambaye ana akili sana.
Okay.
Na ile akili kuwa nyingi ndio inampelekea kuwa kama vile chizi.
Okay.
Ule Dingo ana akili sana. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye maswali anayoulizaga unajua hapa kuna mtu.
Okay.
Tofauti na mtu mzima ambaye unajua ni mtu mzima anaweza kauliza.
Okay.
Kwa ule mtu ana akili sana hivi, kile kitu kikanishawishi nikasema huyu mtu nikimchukua akaniwekea kitu hapa, bwana, kitu kama kitakuwa na kitu fulani, kitu ambacho nachokitafuta, yani itakuwa na ladha fulani. Na ni kweli nikajaribu nikasema kwa ni test, kwa sababu kuna jamaa langu mmoja nikawa nimemshirikisha hiyo idea, akasema bwana, mimi nilikuwa nataka nimchukue mtu fulani tufanye kazi naye. Jamaa kaniambia, mwanangu umechizika nini? Wewe unamchukuliaje Dingo kwanza? Dingo ni mtu gani? Wewe umekosa watu wa kufanya nao kazi mpaka uende kuongea na Dingo eti ufanye naye kazi?
Okay.
Wewe una akili? Nikamwambia oya, mimi kuna kitu ambacho nakiona kama vile kutakuwa kitu jamaa kiniwekea kitu.
Yeah, okay.
Na ni kweli jamaa akawa amenikataa, lakini siku ambayo nimeenda studio nikaenda kumtafuta Dingo, kaenda naye studio tumefanya. Jamaa sasa alisikia kazi akasema, mwanangu hongera sana.
Okay.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza tena kunipa hongera.
Yeah.
Kuona umefanya kitu kikubwa sana sasa. Kumbe ndo hivi. Aisee, akili yako imewaza sasa. Imewaza mbali sana. Kwa kusema kweli Dingo nimefurahishwa naye na ndio maana nikaamua kufanya naye. Watu kama Dingo ni wengi, lakini niliona Dingo ananifaa.
Okay.
Oh.
Na huenda labda kama gisi umezungumza amekufaa na kutokana na gisi ulivyosikia track ama kipindi ameweka sauti yake pale. Sasa huenda labda kipindi mliingia studio, kwa sababu kuingia studio na mtu ambaye hajawahi kufanya kitu kuna kuwaga na changamoto.
Ndiyo.
Huenda labda kuna changamoto gani ambayo uliipata kutoka kwake pindi mlipokuwa mpo studio?
Ya, unajua ni mara ya kwanza hii kuingia studio. Ya changamoto hazikosagi, lakini sio kwamba aliweka changamoto sana kama watu wengine. Kwanza mimi mwenyewe sikutegemea, na watu wote ambao walikuwa studio walikuwa tegemea kama mtu kama yule anaweza kafanya vile, hamna changamoto zaidi, yani sana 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 kama watu wengine ambao wana akili zao wanakuwa na changamoto zao studio.
Okay.
Aise kweli nilikuwa nampa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, nataka tufanye hivi. Anapita, hapana, nataka hivi. Anafanya, fanya hivi, hapana hapo. Yani kitu mpaka kaeleweka mzee. Mambo akawa mule mule na kitu kikawa good good.
Akafanya vizuri kabisa.
Zaidi mzee, amefanya zaidi. Yani amekili, kifupi amekili. Mimi sitaongea sana kuhusiana na hiyo ngoma. Ngoma inafunguka leo majira saa 2 ya inafunguka majira saa 2 ya Afrika.
Okay.
Ya majira saa 2 leo Jumamosi inafunguka.
Leo Jumamosi yani.
Kwa hiyo mimi sitaongea sana, mtu akienda kuangalia mwanzo mwisho angalie kimefanyika kitu gani, alafu akipendezeshwa ashare pia kwa mtu mwingine angalie, au pia kuniwekea linki nini, kusambaza linki fresh, itapendeza. Ni mmoja wapo wa support.
Okay.
Imradi kesho ni kesho yake nilete vitu tofauti na vile ambavyo watu wanategemea kuvipata. Ya
Labda tufike mwisho wa bahari kuhusiana na Swaga Boy.
hiyo
Vipi kuhusiana na historia ya Mchizo pamoja na wewe? Unatuambieje kuhusiana na Mchizo?
mchizo gani? Ah, Mshizo.
Msizo yani, Mshizo, okay.
Mshizo, DJ Mshizo. Ah, okay. Ya kusema kweli Mshizo mimi ni mwanangu. DJ Mshizo kabisa mimi mwanangu. Waka tunaongea naye, tunachati naye. Na kuna kipindi, ile kipindi alipata ajali ya moto, mimi nilienda, nilifika nani ilikuwa pale, ilikuwa nani Karume pale.
Okay.
Kuna hospitali fulani iko pale.
Karume.
Ndo alikuwa amelazwa kipindi amepata ajali ya moto, aliwahi kuunguliwa na moto ndani. Mimi niko tuseme na kazi naye.
Okay. Okay.
Mshizo mimi na kazi naye.
Mshizo we.
Mshizo mimi na kazi naye.
Swaga Boy.
Yo, na kazi naye na jamaa ananikubali. Nisikuficha, ananikubali sana.
Okay.
Mshizo. Siku hizi kwanza alivyoingia Nigeria, alikuwa Nigeria, alienda kukutana na kina Patoranking, alikutana na kina Chela.
Tuliongea naye kabla na tunachati naye kawaida, tunachati naye WhatsApp fresh tu bila nyongo yote.
Okay. Yeah.
Maana nikiingiaga mjini, nikiingia Dar es Salaam farm, labda wana ambao anajua anapiga naye misele ni Mshizo akiwemo.
Okay.
Labda anaweza kuwa watu wanaweza fikiri mimi muongo au shahidi anaweza kuwa Alobo. Maana Alobo tunakuwa naye kule, naye ndo anaonaga vitu kama hivi.
Uwe na Mshizo yani.
Kama kawaida. Unajua siku zote ukiwa na kitu lazima utakutana na watu ambao wana vitu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi na kitu ndio maana nakutana na wana ambao wana vitu.
Una vitu.
Kwa sababu wenyewe wanakuwa na zoom, wanaangalia huu mtu hapa. Sasa mkishakutana hivi mnapiga story, mnapiga labda mafull style, anajua huu mwana huyu ana kitu.
Ah.
Sijui kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo niwe naye Bennett labda anaanza katoboa, mimi nikashuka tena ikaja kuinuka, mbele yangu akaniinua tena. Ndio watu wanakuwa na tag hiyo. Kwa hiyo kumdharau mtu haiwezekani kwenye maisha. Mshizo mimi mwanangu na kitu tegemee tu kama kitakuwepo, kama kitakuwepo yote kwa Bwana.
Okay. Mipango ya gadi yani.
Siwezi kasema itakuwepo na bado sijapangilia siku.
Okay.
Kwa hiyo naweza kapangilia siku kipindi najua kitu kimetokea.
Okay.
Kama hivyo.
Tutegemee nini kutoka kwa Swaga Boy mwaka 2024, 26?
Kwa tegemea, yani mimi kama mimi kwa huu mwaka 2026 kuna kauli mbili nilitumia kwenye media zingine, mwaka mpya na mambo mapya.
Na mambo mapya.
Kwa hiyo unavyonikariri huu mwaka uliopita mwaka 2025, usinikariri kwa mwaka huu kwa sababu niko tofauti.
Yeah. Okay.
Yaani mimi kama vile nimeenda zaliwa tena upya.
Mtoto mpya.
Yaani sasa hivi mimi mpya. Wale wote wanajijua wajipange. Kwa sababu sasa hivi nimejiingiza kwenye sanaa na kuja na mbinu zote za sanaa. Kwa sasa hivi watu wajipange na madini ninayo, sio madini ya kuchomvya chomvya.
Kuokotea okotea.
Ya kuokotea okotea, ngoja nijaribu, hapana. Mimi sina madini ya kujaribia, nina madini ya kufanya.
Okay.
Na nikishafanya nafanya. Na sina ngoma za kuandikiwa. Kwa sababu najiaminia kichwa changu kiko sawa kwa mwaka huu 2026.
Nakubali sana.
Kama kawa mzee.
Nataka nipige challenge kidogo na wewe.
Challenge gani tena?
Ndogo tu.
Ipi?
Bwana, nimekupa ofa ya kwenda mbinguni.
Ndiyo.
Nasema kwamba bwana mimi nampatia Swaga Boy ofa ya kwenda mbinguni. Wewe kama wewe afu nakwambia uende na kitu hichi kimoja, unaweza enda na kitu gani?
Wewe kama nani unanipa ofa kwenda mbinguni?
Mimi kama Mungu yani.
Wewe ni Mungu.
Yeah.
Mungu akitokea kuongea na mimi basi nitatajirika.
Sio.
Akija Mungu ndo nitaongea naye, sio wewe binadamu.
Nakubali.
Ofa ya mbinguni unajua wewe, si kufa huko.
Hello guys, mambo vipi mdau B Mamba TV bwana, nilikuwa naye hapa Swaga Boy kama gesi unamuelewa, mashine ya kazi, napenda kumuita hivyo. Na pia kamka wa kula leo na saa 2, nikisema saa 2 ina maana bado tunabaki na muda mchache tu, mzigo unafunguka, ina maana kuwa kaa mkao wa kula kama ni MB jaza kiunyama ili uone kitu ambacho amemshirikisha Dingo. Nafikiri wote tunamjua Dingo. Haujawahi kumuona kwenye kuimba, lakini ingia saa 2 mtandaoni, mtafute Swaga Boy basi utamwona Dingo. Hebu na sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni mwanangu Faida Mr. B ambaye anafanya uso wangu unaushika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.